Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, ni mimi wenu Sheikh Murithi wa Kenya. Leo tunaleta tiba za kisukari namba 2 inshallah biidhnillah tabaraka taala. Tiba ya kisukari ndugu yangu, ukitaka kutibu kisukari, chukua chupa ya maji. Chupa hiyo ya maji isomee Suratul Fatiha 7 na Suratul Yasin kuanzia pale awalam yarul insana anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin mpaka mwisho kabisa, wa ilayhi turjaun. Isomee mara 7 kila asubuhi na jioni, kunywa kikombe kimoja. Kabla hujakula chakula asubuhi, kunywa kikombe kimoja, jioni kunywa kikombe kimoja. Hapo utakuwa umemalizana ndugu yangu Muislamu. Lakini pia nataka nitoe tiba za pressure. Tiba za pressure unaweza ukaandika ndugu yangu Muislamu, andika Suratul Fatiha 3, Alam Nashrah 1, Lau anzalna hadha alqur'ana yote, kisha mpe mgonjwa wako atumie kunywa kuta mara 3 au mara 7. Lakini pia ndugu yangu, kutibu pia pressure na kisukari chote kwa mara moja, andika Suratul Yasini aya ya kwanza mpaka aya ya 7. Baada ya hapo ndugu yangu, isomee Yasini hiyo mpaka aya yake ya 7, isomee mara 7 na Suratul Jini mara 7. Kisha baada ya hapo andika tena Suratul Alam Nashrah, kisha isomee tena hiyo ya Alam Nashrah mara 21. Kisha zote hizo karatasi ziyeyushe katika maji, mgonjwa atumie kunywa kutwa mara 3 kwa muda wa siku za witri, majibu yatapatikana. Ni mimi wako Sheikh Murithi wa Kenya. Hii darasa nimekuletea tiba za kisukari na presha namba 2. Namba 3 nitakwenda kufafanua mambo mengi kabisa ndugu yangu Muislamu. Naam, darasa fupi nililotoa ndugu yangu, sitaki kukuchelewesha muda. Mimi naitwa Sheikh Murithi wa Kenya, napatikana katika nchi ya Kenya. Namba zangu za simu ni 0736588997 ama namba za M-Pesa 0792093375. Naam, nashukuru sana kwa kunifuatilia katika darasa zangu, na ukitaka darasa nyingine nyingi zaidi fuatilia, utaona nimeweka hapo katika YouTube yangu. Mpaka hapa nadhani nimeeleweka. Tukutane namba 3, tiba za kisukari na presha zote kwa mara moja biidhnillahi tabaraka wa taala. Hapa tubahatishi, tunakufundisha yaliyokuwa mujarab kabisa. Wa hadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.